Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihat.
Vipi shekhe, mbona umeacha kusoma? Nini shida?
Natafakari kuhusu ulimwengu wa malaika uko vipi?
Naomba kuuliza swali. Kama ikitokea watu wengi sana wamekufa na kule kaburini kuna malaika wawili, Munkar na Nakir, na wale watu wakazikwa sehemu moja. Sasa kila mtu anakuwa na malaika wake au malaika hao hao wawili anapita kwa kila mtu mmoja mmoja?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Fa akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena katika kipindi ambacho ni kipya kwako, chazungumzia alamu almalaikatul abrar. Tutazungumzia ulimwengu wa malaika, ulimwengu wa malaika ambao ni viumbe wema, viumbe ambao Allah jalla jalal wameumba, wako tofauti kabisa na viumbe wengine. Huu ulimwengu umejaa siri nyingi sana. Kwanza, je, unajua idadi ya malaika wako wangapi? Je, unajua malaika wameumbwa na nini? Je, unatambua malaika katika viumbe ambao ndio wanawaona peke yao katika wanyama ambao wanaona malaika ni kuku. Allahu, jicho lake Mwenyezi Mungu kachanganya vitu katika uumbaji, malaika anaonekana na kuku. Mpaka imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkimsikia kuku anawika basi fasalullaha min fadlihi, muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake, sababu ameona malaika. Lakini kuna kiumbe naye jicho lake lilivyoumbwa anaona shetani ambaye ni punda. Viumbe hawa wana tofauti sana, ila kuna jicho ambalo linaona viumbe hawa wote ambao jicho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala, ma zagha albasar wa ma tagha. Alamul malaikatul abrar, ulimwengu wa malaika viumbe wema. Ulimwengu huu ambao umejaa siri, viumbe hawa wanakaa wapi? Viumbe hawa ukubwa wao, viumbe hawa uzuri wao, viumbe hawa je wanakufa? Viumbe hawa je wanaoana? Je, viumbe hawa wanasifika na sifa kwamba wao ni wanawake au ni wanaume? Hii yote biidhnillahi taala unaweza ukayaona na ukayapata ndani ya kipindi chetu hichi biidhnillahi taala cha Alamul Malaikatul Abrar. Mujaddada uhayika bi tahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama ni mara yako ya mwanzo nafungulia TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Alamul Malaikatul Abrar, ulimwengu wa malaika viumbe wema. Tulikuwa tunanakishi masala mbalimbali kuhusu malaika wana makazi yao ni wapi, malaika wameumbwa lini, malaika wameumbwa na kitu gani, ukubwa wao, uzuri wao. Lakini malaika je, ni wanawake au ni wanaume? Je, malaika wanaoana? Haya yote biidhnillahi taala tumeweza kuyanakishi katika kabla kwenda mapumziko. Ndugu yangu mtazamaji, tuanze na alamul malaika al-abrar. Bi ai shay'in khuliqu, wameumbwa na kitu gani? Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema khuliqati almalaikatu min nurin, malaika wameumbwa na nuru. Wa khuliqa aljanu min nar, na ameumbwa majini wameumbwa na moto. Wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum, na akaumbwa Adam vile mlivyokuwa mmesifiwa, maana ameumbwa kwa udongo. Hii ni picha nzuri ya kuweza kutukumbusha kwamba malaika wameumbwa na nuru, na nuru ni katika vitu ambavyo vina fadhila na sharafu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alamul malaikatul abrar, ulimwengu wa malaika wameumbwa na nuru. Na hapa tunaona viumbe aina tatu hii. Allah kaumba viumbe vitatu, vyote vina maajabu sana. Alipotaka kuumba Mwenyezi Mungu viumbe ambao hawajui kufanya uasi wala hawachoki kumwabudu Allah, kaumba malaika.
Malaikatul abrar wameumbwa hawajui kufanya uasi na wala hawachoki kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah jalla jalalu alipotaka kuumba kiumbe ambaye atachanganya baina amalin salih na amalun ghairu salih, akaumba binadamu. Fahuwa alladhi yakhlitu baina al-a'mal, ndiye ambaye anachanganya baina ya matendo. Akifanya mazuri anafanya na mabaya humo humo. Lakini vile vile akaumba kiumbe watatu ambaye ni Iblis al-la'in, ambaye huyu alipoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala aliumbwa hajui kufanya taa, tangu alaaniwe hajui kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hao viumbe watatu wana miujiza mikubwa sana, lakini maudhui yetu alamul malaikatul abrar, tunajifunza nini katika ulimwengu huu wa hao malaika kuweza kutambua vitu vyao? Kwa leo wameumbwa na nuru na ni viumbe bora. Hawa viumbe tuangalie vile Mwenyezi Mungu alivyowaumba, alivyokuwa wakubwa, malaika wakubwa. Allah jalla jalalu kaumba malaika ni wakubwa wa maumbile yao, maumbile makubwa. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, imechangulia, imekuja hadithi fi Bukhari, alipojitokeza Jibrili kwa mara ya mwanzo kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na Mtume wa Mwenyezi Mungu akamuona Jibril ala suratihi almalakia, sura ya malaika, akimwambia iqra. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Vya iqra, mimi sijui kusoma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mtume Mwenyezi Mungu faraja ila zawjati, akarudi kwa mke wake sallallahu alayhi wasallam. Aliporudi asema tartajifu bawadiruhu, yani moyo wake unatetemeka sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia laqad khashitu ala ya zawjati, laqad khashitu ala nafsi, mke wangu nimeogopa, yani paka nimepata kutetemeka. Kwa nini? Nimemuona kiumbe, akaelezea ule ukubwa wake. Ndio imekuja kwenye Qur'an aliposema Allah jalla jalalu, walaqad raahu bil ufuqil mubin, hakika alimuona Mtume wa Mwenyezi Mungu Jibril pambezoni mwa mbingu, tena ilikuwa hakuna kwamba kuna mawingu, mlikuwa wazi kabisa. Raahu walahu 600 janah, alimuona ana mbawa 600, qad sadda al-ufuq, bali katika riwaya kila ubawa mmoja sadda al-ufuq, sio mbawa zote kuzichanganya, la, qad sadda al-ufuq, amejaa baina mashariki na magharibi. Kiumbe mkubwa. Tunapozungumzia malaika tunazungumzia viumbe wakubwa, na ndio maana ndugu yangu mtazamaji, wanatushangaa sana udogo wa mili yetu, alafu tukimwasi Allah subhanahu wa ta'ala, udogo wa maumbile yetu, alafu tukiwa tunafanya kibri, ukajifanya mkubwa, ukatembea na kujiona kama yeye kama ndio top, kumbe kuna viumbe wakubwa kweli kweli. Bali hadithi ya kushangaza, hadithi hii Mtume Mwenyezi Mungu anawaelezea masahabi, lakini akielezea umma kwa ujumla. Na hapa tunapata mafunzo makubwa. Sema udhina li an uhadithakum an ahadi min hamalat al-arsh, nimepewa idhini na Mwenyezi Mungu, kaniruhusu Allah niwatajie ukubwa wa mmoja katika malaika wanaobeba arshi ya Allah. Allah kaniruhusu, kama atakamjue basi ngoja niwaambie, ma baina katifihi wa shuhmati udhnihi masiratu 700 am, kutoka kwenye bega mpaka kufika kwenye njewe ya sikio, mtu mwenye kipando cha kasi anatembea miaka 70,000. Allahu akbar. Miaka 70,000 kwa kipando cha kasi. Tutasema ule mwendo wa mwanga unaoambiwa kwamba katika spidi kubwa ni spidi ya mwanga, inaweza kukata kwenye bega mpaka kwenye njewe ya malaika huyu, mwendo wa miaka 70,000. Akhi almushahid, ulimwengu maliatun bil asrar, ulimwengu umejaa siri nyingi sana. Tunapozungumzia malaikatul abrar, tutazungumzia viumbe wakubwa.
Na ndio malaika anatumwa na Mwenyezi Mungu kwenye ardhi ya waasi, anakuja piga ukelele, wote wanakufa. Ukelele wake si wa kawaida, ukelele wake ni adhabu. Haya yote tunaweza kujifunza katika alamul malaikatul abrar. Bali Mtume Mwenyezi Mungu akaelezea malaika mwingine katika wanaobeba arshi ya Allah walivyokuwa wakubwa. Akasema, nimepewa idhini kuwatajia mmoja katika malaika wanaobeba arshi ya Allah. Rijlahu, miguu yake, fi ardhi sabe, ipo katika ardhi ya saba. Alafu wa ala ra'si qarn, kwenye kichwa chake kuna kama vile pembe. Yuko kwenye mbingu ya saba kabeba arshi ya Allah. Allahu akbar. Kama taka tuseme katika sura, kajaa duniani kuanzia ardhini, alafu kaenda mpaka mbingu zote saba. Na mbingu saba ukiziangalia, baina ya kutoka ardhini mpaka mbingu ya kwanza ni mwendo wa miaka 500 kwa kipando cha kasi. Ipige 5 5 5 mara 7. Kwa leo ni kiumbe kajaa kuanzia ardhini mpaka mbinguni. Hawa tunapata kupata sura ambayo mpaka inakujaza hofu, viumbe walivyokuwa wakubwa wakubwa maumbile yao, Malaikatur Rahman. Na ndio maana kwamba hii ya watu kuwafanya malaika kwamba ni viumbe wa kuweza kuwafanya ni maadui, kuwataja vibaya, wanatushangaa sana sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyokuwa kawaumba viumbe hawachoki kumtii Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu yale ambayo wameamrishwa na wanafanya yale ambayo wanayokuwa wameamrishwa. Yusabbihuna al-laila wan-nahar, wanamsabihi Mwenyezi Mungu usiku na mchana bila ya kuchoka. Ni viumbe wa ajabu. Bali katika ukubwa wa hawa viumbe tutazungumzia hata ibada zao walivyokuwa hawachoki. Imekuja riwaya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaika mkubwa ameumbwa na Allah jalla jalalu, anasujudu tangu alipokuwa kaumbwa, na mwingine karukuu tangu alipokuwa kaumbwa. Kiama kikishasimama, akinyanyua kichwa chake asema subhanak subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatik, umetakasika Mola wetu, hatuja kuabudu haki kuabudu. Tangu waumbwe yuko ndani ya sijda, tangu waumbwe yuko ndani ya rukuu, kunyanyuka kwake ni kiyama, miaka imepita. Sema subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatik. Na huyu aliyebeba arshi ya Allah jalla jalalu akimwambia subhanaka haithu kunt, umetakasika Mola wangu popote pale ulipo. Na Israfil kapuliza parapanda lake, tayari ameshajaza mashavu, anasubiri amri ya Allah. Asema hata Mtume Mwenyezi Mungu, nitakuwa na furaha vipi wakati Israfil tayari ameshapuliza, amekaa tangu alipoumbwa na Allah, tayari ameshapuliza, amebaki kwamba tu kutoa sauti, kashajaza upepo mashavu yake, anasubiri tu aambiwe na Mwenyezi Mungu, haya leo ni kiyama. Na hii ni kuonesha viumbe hawa hawachoki, wameumbwa ala aljibilla, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wakubwa wakubwa wa mili. Na ndio maana ndugu yangu mtazamaji, ndio maana mwanadamu atakuja kupewa kitabu kwa mkono wake wa kushoto, au mwingine atapewa kitabu chake nyuma ya mgongo. Wanasema hii yote ni kwamba wale malaika wanakuona mbaya, una sura mbaya mpaka wataki wakuone wewe. Vipi utatutazama kiumbe dhaifu, kiumbe mdogo, unayemwasi ni mkubwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Malaikatur Rahman, viumbe wa Allah, ulimwengu wao umejaa siri nyingi sana. Nakuomba ndugu yangu mtazamaji, tuna mapumziko mafupi, kisha tutarudi biidhnillahi ta'ala.
Kweli moyoni sina raha, mia ninateseka kweli moyoni sina raha.
Mujadada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kabla ya kwenda mapumziko, ilikuwa tunazungumzia alamul malaikatul abrar, ulimwengu wa malaika ambao umejaa mambo mengi sana. Tunajifunza nini katika ulimwengu wa malaika?
Sisi leo kama vile tukiusoma, tukitazama, tunajifunza kitu gani katika ulimwengu wa malaikatul abrar? Jambo la mwanzo kubwa, naomba uchukue na ujifunze. Malaika wakubwa wa mili, lakini wana hofu kupitiliza. Sisi wadogo wa mili, madhaifu, wagonjwa, lakini ndo tuna kiburi kupitiliza. Angalia tofauti baina sisi na wao. Mtume wa Mwenyezi Mungu alipokwenda Isra wal Miraj alimkuta Mikaili hacheki, ambia ya Jibril, malaika wote nimewakuta wana furaha isipokuwa Mikaili. Asema ma dhahika Mikail mundhu khuliqatin nar, Mikail hajacheka tangu ulipoumbwa moto. Bali katika riwaya Mikaili hajacheka tangu moto alipokuwa kaoneshwa akauona, aona kama yeye ndio atakayeingizwa. Hofu, viumbe wakubwa na hofu kubwa sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika nukta kubwa, ndugu yangu mtazamaji, ambao tunajifunza ukubwa wao, lakini hofu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, hata sisi hatuchukui hata sehemu ndogo. Lakini vile vile ndugu yangu mtazamaji, nini tunajifunza katika ulimwengu wa malaika? Malaika mara nyingi sana tunapojisoma malaika ni wakubwa wa mili, malaika wana afya, malaika wana uwezo mkubwa, lakini pamoja na yote ni viumbe wa rahma. Allah akawajalia ni rahma, sio makatili. Na ndio maana tunajifunza, tunaona malaika walivyokuwa na huruma na viumbe, wanatupenda mara nyingi, hata ambavyo msizungumze maneno mabaya, fa innal malaika yu'minun, malaika wanasema amin. Wewe unaomba, malaika sema amin. Bali wakati mwingine umeswali katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukishakaa pale sema Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu. Na hii yote ni dalili ya huruma ya malaika na sisi. Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, Mwenyezi Mungu msamehe, Mwenyezi Mungu mrahamu. Unaombewa mpaka Mtume anasema ma lam yuhdith, maadamu hajaondoka. Au kauli ya baadhi ya ulama ma lam yuhdith ma lam yubdi, hajafanya jambo ambalo ni la uzushi. Malaika wana mafungamano makubwa sana, na ndio mpaka imekuja katika hadithi huruma zao kwetu, mpaka ukifanya uasi malaika anaambiwa na mwenzake kwamba acha, usimwandikie, la'allahu yatub, la'allahu yatub, huenda atatubia, la'allahu yatub, huenda mwache, mwache, mwache. La yarfa'u anhu alqalam, yarfa'u alqalam 'anil 'abdi almudhnib 6 sa'at, ananyanyua kalamu kwa mja mwenye kufanya makosa masaa 6. Asema la'allahu yatub, la'allahu yatub, huenda atatubia, la'allahu yatub, huenda atatubia. Haya yote yanaweza kufanya kwamba ikaonesha kwamba namna gani mafungamano ya sisi. Kwanza wanatufanya tuwe karibu na Allah, tukiangalia ule ukubwa wao na vile wanavyohofu, lakini wanavyotupenda sisi. Ili ni jambo kubwa takiwa tuwe nalo. Malaika wanapenda waja wema, bali mpaka imekuja katika baadhi ya riwaya kwamba wakiwa katika abwabil masajid yaumul jumua yaktubuna al-awwal fal-awwal, mpaka kama kuna mtu amemzoea ni mwenye kuwahi, yatun wa yasalun aina fulan, aina fulan, fulani yuko wapi? Allahumma, ikiwa ana shida yote Mwenyezi Mungu muondoshee. Allahumma, ikiwa ni mgonjwa Mwenyezi Mungu mpe shifa. Hii yote ni alaka nzuri baina ya almalaika na ibadhi salihin, waja wa Mwenyezi Mungu wema katika waja wake. Na haya ndiyo ambayo takiwa tuweze kuyatazama katika sura nzuri, katika sura ya kuonesha kwamba mwanadamu akiweza kutambua ulimwengu wa malaikatul abrar akajifananisha nao, ndio utamfanya awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akiacha kuweza kujifananisha na malaika katika baadhi ya matendo mbalimbali ambayo unayoyafanya, basi itakuwa ni kuingia katika kuwa ni wale masyada lishaitani wa iblis, inakuwa ndio katika wale wanaowindwa na shetani na kizazi na ibilisi na kizazi chake. Kwa leo tunazungumzia huu ulimwengu tuweze kujifunza mambo mbalimbali. Lakini katika jambo la tatu, nini tunajifunza katika alamul malaikatul abrar? Tunajifunza kitu gani katika ulimwengu wa malaika ambao viumbe wema?
Kitu ambacho tunajifunza sana katika huu ulimwengu, viumbe ambao hawaonekani, alhayau minhum, kuona haya, tuone haya yao viumbe ambao wanaokupenda, wanaokuombea dua, wanaokutakia msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa viumbe unapokuwa umekaa peke yako, usijione uko peke yako, hawa wapo wanakuona. Na mpaka wakati mwingine unapokuwa mimi nilikuwa nataka sijui nifanye, sijui nisifanye, sijui nataka, yani manake hata lile jambo, hebu niambie siku ya mwanzo unataka kufanya jambo ambalo ni katika mukhalafa ya kumasi Allah subhanahu wa ta'ala, angalia roho namna gani inavyoenda mbio. Yote ni kwamba unakuta kwamba ni ile kule kuzuilika lile jambo usiweze kulifanya, bali wakati mwingine mpaka wanakukumbusha baadhi ya mambo. Imekuja katika hadithi Nabiullah Suleiman alayhi salatu wasallam aliposema, la atufanna al-laila ala 70 imraa, leo nitawaingilia wanawake 70. Katika riwaya 100 mraa, wanawake 100. Malaika anambia kul insha Allah, sema insha Allah. Wanamkumbusha. Na hii ni ishara njema kabisa, bali ni ishara njema ndugu yangu mtazamaji, kwamba malaika pia kumbe wana masulia ya kukukumbusha kitu. Sema hivi, sema insha Allah. Hakusema, ikawa wote wale hakuna alozaa isipokuwa mmoja, tena alizaa nisfi linsani, kama imekuja katika riwaya. Mtume akasema lau qalaha lakana daraka lihajati, angesema hilo neno insha Allah angepata kile ambacho ameweza kukitamani, lakini hakulisema ile neno, ikawa ni sababu ya kuweza kupoteza itasema yale malengo ambayo alikuwa ameweza kuyafikiria kwamba atazaliwa kijana na kila mwanamke mmoja atakuwa mujahid fi sabilillah azza wa jalla. Ndugu yangu mtazamaji, haya yote ni kuonesha kwamba alamul malaikatul abrar tunajifunza vitu tofauti tofauti. Ukubwa wao unatufunza sisi tuwe wanyonge sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Viumbe kama hawa alafu ni madhalili, wanyonge mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunajifunza namna gani wanavyotupenda sisi. Maeneo mbalimbali tunaona mchango wa malaika kuweza kutaamal na binadamu, bali mpaka zimekuja katika baadhi ya riwaya wanashiriki kwenye vita na waja wema, kama qala Allahu Ta'ala, idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu, wapeni thabati wasiogope, thabbitu alladhina amanu saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kulla banan, wapigeni kwenye shingo zao na wapigeni mwakate vidole. Mpaka wanasema sahabi, tunaenda kwenye vita, unamfukuza mtu kwenye vita ambaye katika mushrikin, unafika na mkuta hana vidole, kumbe malaika ashafanya kazi yake. Nakuta amesimama upanga hana, malaika ashafanya kazi yake. Wanashiriki katika baadhi ya matukio mbalimbali ya kuweza kuwasaidia waumini, na hili takriban linatupa picha nzuri sana katika maisha ya kuonesha kwamba nini tunajifunza. Ndugu yangu mtazamaji, kabla ya kumalizia kipindi chetu hichi, naomba ufahamu alamul malaikatul abrar umekusanya mambo mengi sana, na kipindi kijacho biidhnillahi taala tutaanza kujifunza malaika, ibada ambayo ni kubwa wanaoifanya ni nini, lakini vile tutazungumzia idadi yao. Malaika wana idadi kubwa mno. Mimi siwezi kutaja idadi kwa namba, lakini nitakutajia baadhi ya matukio ambayo Mtume kayataja, ndio utajua malaika idadi yao ni kubwa, ambayo haijui siri yake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimejitahidi kufanya angalau research kujua angalau namba, sababu wale hawazaani na wala hawafi. Ungejua Mtume akatajia namba, lakini wale elimu indallahi sikuweza kupata idadi ya namba. Lakini mwisho kipindi ambacho kitakachofuata nitakuja kuambia zile amalul malaika, yale majukumu yao, vyeo vyao, ambayo Allah anasema wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Anazungumzia kuhusu malaika, hakuna yoyote kati yetu isipokuwa ana cheo maalum, vyeo vyao bitartibu. Malaika wana vyeo, wana majukumu yao wamepewa, alafu majukumu yao wala hawaingii wakagombana kama sisi. Mimi nikupe mfano ndugu yangu mtazamaji, tuna malaika ambaye ni malakul maut, mwenye kutoa roho, alafu tuna malaika mwingine apuliza roho. Huyu apuliza roho Mtoto aweza kuwa yuko ndani ya tumbo, malakul mauti anakuja anamuondosha, alafu wala hawana ugomvi. Hili ni jambo la ajabu sana ambayo huwezi kuyakuta katika maisha yetu. Haya yote biidhnillah, usiache kufuatilia kipindi chako kitakachofuata. Nilikuwa na mimi ndugu yako Sheikh Salim Qahtani, wala liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kweli moyoni sina.